Kwa majina naitwa Lasa Mchelasa, ni mtendaji wa masoko kampuni ya Mohammed Enterprises Company, hasa upande huu wa mbolea na hasa ukanda wetu wa Ziwa. Na kama Mohammed Enterprises Company tumejipanga sana kusambaza mbolea katika kanda hii ya Ziwa. Tuna mikoa kama Shinyanga, tuna Geita, tuna Mwanza, lakini pia bila kusahau maeneo ya kati kama vile Tabora, pia nako huko huwa tunasambaza sana mbolea za ruzuku ambazo ni za serikali kwa upande huo. Na tumejipanga, si kwamba ni sisi wenyewe pekee yetu, hapana, tu na mawakala wetu ambao pia wanatusaidia kusambaza mbolea mpaka zinawafikia wakulima kwa maeneo yao ya vijijini kabisa. Tunashirikiana na mamlaka. Kuna mamlaka ya TFRA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini. Tupo nao, tunafanya nao kazi kiukaribu zaidi sisi kama kampuni, na pia kuna mamlaka zingine za serikali kama sehemu ya manispaa ambao pia tunafanya nao kwa kazi kwa ukaribu, kwa natoa ushirikiano ili tuweze kuwafikia wakulima katika manispaa zao na katika maeneo yao ambao ni ya mbali zaidi, lakini pia tunashirikiana nao kwa ukaribu zaidi na kutafuta mawakala na kuwa nao karibu namna gani tunaweza kuwafikia wakulima pale wanapokuwa wanapatikana. Kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa miaka hii, yani ni kuanzia mwaka 2022 mpaka 2026 kuweka hiyo sheria ya mbolea ya ruzuku. Nadhani wakulima wengi sana wamekuwa na mwitikio mkubwa na wanalifurahia jambo hili. Kilimo nadhani ndio uti wa mgongo na wakulima wengi wanaliona hilo.
Ndugu zangu, nampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nawakilisha wakulima hasa hasa wa mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine kwa kutuwaisha mbolea, kuwahi mbolea kuleta kwa wakati. Mimi mwaka jana ni mkulima wa mahindi, mpunga, lakini mwaka jana nilima heka kadhaa hizo, nasema kwamba ni heka 4. Mafanikio nilipata gunia 32, si kulingana na wakati mwingine. Mpunga nilipata gunia 60 kwa heka 2.5. Matumaini ya kujali kwamba mbolea inafanya kazi nimekubali, sababu miaka ya nyuma iliyopita nilikuwa sipati kiwango cha mavuno kama yale. Nimshukuru hasasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwahi mbolea kuleta kwa wakati kama huu. Mwezi leo muda tunapata leo mwezi wa 10, lakini mwaka jana tulipata mwezi wa 12. Niombe aendelee kuwa na moyo huo, atujali sana sisi wakulima, ili gurudumu la maendeleo ya Tanzania na kuimarisha uchumi tujidi kuzidi kusonga mbele. Wakulima wenzangu, naendelea kuwakumbusha tuwahi kuchukua mbolea ili tuende na wakati tuweze kupata mavuno mengi. Naendelea kusisitiza tu hasa hasa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aendelee kuwa na moyo huo wa kujali sisi wanao wa Tanzania, hasa wakulima na wengine na sekta zingine.